Mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia kilimo na sayansi. Tazama hii lakini mtazamaji, nakusihi usiende mbali, kwani narejea na kipindi cha tamrini ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja. Na kuacha na makala yetu ya Ifahamu China.
Naibu waziri huyo alisema kuwa kiwango cha mchango wa maendeleo ya sayansi na teknolojia katika kilimo cha China kilifikia asilimia 63.2 mwaka uliopita, sawa na ongezeko la asilimia 10 kutoka mwaka wa 2012. Vilevile, China inajitahidi sana kukumbatia sayansi na teknolojia kwenye kilimo ili kujiimarisha katika sekta hii duniani. Kulingana na naibu waziri, Wizara ya Kilimo na Masuala ya Vijijini itajikita katika kuboresha ufanisi wa jumla wa mfumo wa uvumbuzi wa sayansi ya kilimo na teknolojia. Mapema mwaka huu, wizara hii ilianzisha kikundi maalum na kamati ya ushauri ya kimkakati kuhusu uvumbuzi wa sayansi na teknolojia ili kuboresha mfumo wa uvumbuzi. Juhudi hizo ni pamoja na kufafanua majukumu ya taasisi za utafiti wa kilimo kitaifa, mikoa na manispaa. Vilevile, vyuo vikuu vya kilimo vitahusishwa pakubwa katika ushirikiano wa kuleta mabadiliko haya. Wizara pia inasisitiza kutumika kwa mbinu ya uvumbuzi inayolenga kuziba pengo kati ya utafiti wa kisayansi na mbinu za kitambo kwa kuelewa mahitaji ya biashara, kufanya utafiti unaozingatia hali halisi na kutafuta maoni ya watumiaji.
今年上半年，我们和中央 部委单位17家
Katika nusu ya kwanza ya mwaka huu tulifanya kazi na wizara kuu 17 kutambua mahitaji 401 muhimu ya kisayansi na kiteknolojia.
研究确定了401 项科技需求，编制 重点研发计划2024 年项目 申报指南。
Tuliandaa mwongozo wa pendekezo la mradi huu kwa ajili ya mipango muhimu ya utafiti mwaka 2024.
通过 这样的一些 方式来 进一步提升科研的精准度和时效性。
Vilevile, serikali itasaidia taasisi mpya za kilimo, mashamba ya familia, vyama vya ushirika vya wakulima na biashara za kilimo pamoja na watoa huduma za teknolojia katika kilimo. Wizara pia inaangazia umuhimu wa kukuza talanta, kupanga jinsi ya kuboresha mifumo ya motisha na tathmini pamoja na kuanzisha miradi ya majaribio katika taasisi zilizochaguliwa ili kukuza uwezo wa uvumbuzi wa watafiti wa kilimo.